Sote sisi tuna mambo yetu mengi, tumeacha kazi zetu kwa ajili ya kuitika kikao hichi.
Na mbona amepita na tumewahi hivi mapema, alafu na yeye anafanya mambo ya ajabu tena,
Atakuwa anazingua.
anazingua.
Atakuwa anazingua na kwanza yeye ndo alibidi wa kwanza kufika hapa, sio sisi.
Mbona wana nyumba zileta hata kesho.
Sasa mnakaa tu muda wote inakuwaje?
Natakiwa tumkute mezani yeye, tumkute kwenye kikao.
Habari zenu shemeji?
Salama
Kwema.
Kwema, karibuni.
Asante.
tunakaribia bwana. Habari za hapa?
Nzuri. Karibuni sana.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa.
Mpo
Sawa sawa.
Karibuni basi.
Asante asante.
Tunakaribia. Vipi blaza?
Ah, yupo.
Yupo?
Mm.
Ah, Mr. Mbonde.
Naam mzee.
Mambo vipi?
Safi bwana, sijui wewe.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana umetuweka. Yaani tulikuwa mpaka tumechoka sasa kukaa hapa, tulikuwa tunaondoka. Sisi tushavunja kazi zetu kwa ajili ya kwenda kusikiliza kikao, lakini bwana sisi umepitia wapi? Sisi tumekaa wewe. Yaani ungechelewa kidogo tu wala usingetukuta. Ungekuwa tushaondoka.
Kwa hiyo umeenda kazini?
Jamani, nadhani mimi nimewaita hapa, lengo na madhumuni niliyowaitia hapa mnanifahamu.
Naam.
Nadhani sasa hivi ni muda sasa, wazazi wetu tumewazika na tumemaliza msiba salama. Ila mimi nimekaa nikafikiria, nikaona niwaite tuzungumze kuhusu mambo ya familia yetu.
Sawa sawa.
Na mimi sijamuita mjomba, shangazi, kwa sababu najua wale wakija kwenye kikao hiki wanaweza kuleta mambo mengi. Nimewaita nyinyi ndugu zangu ambao sisi tumetoka kwenye tumbo moja, tumetoka familia moja, tukae tuzungumze kama wadogo zangu. Nataka niongee na nyinyi. Hapa sisi kwenye hii nyumba, hii ni nyumba ambayo wamejenga wazazi wetu na wametuacha hapa, hasa kabisa kipindi wanafariki, sisi tulikuwa tunakaa hapa ni mimi na familia yangu pamoja na mdogo wangu wetu. Nyinyi mlikuwa mshatoka katika mihangaiko yenu, mmepanga yani. Sasa nikaona niwaambie kwamba kwa sasa hivi mimi nitakaa hapa. Hii nyumba mimi nitakuwa kama ndio msimamizi mpaka pale mdogo wetu atapomaliza shule. Hapo sasa ndo mambo mengine yatafanyaje? Yataendelea. Ila kwa sasa hii nyumba iko chini yangu. Kwa hiyo nimewaita ili niwape hiyo taarifa. Sitaki baadaye mambo yawe mengi. Mkae mkijua kabisa kwamba mimi hapa nipo kwa sababu fulani. Ni sababu ya mdogo wetu. Sawa?
Sawa kaka, mimi nimekusikiliza vizuri kabisa na nimekuelewa. Lakini mimi sikubaliani kabisa na maongezi yako uliyoongea. Sasa sijajua kama umeongea kutoka moyoni au sijui umeota, kwa sababu unajua fika mimi na ndugu yangu tunaishi maisha ya kupanga, na wewe vile vile unatakiwa utoke hapa katika nyumba uende ukaishi katika maisha ya kupanga. Hii nyumba tuiuze, ndio kitu kilichokuwepo. Lakini hivyo vitu vingine wanavyotuletea mimi sivielewi kabisa na wala sikubaliani na wewe. Hii nyumba lazima iuzwe, basi hakuna kingine.
Bora hiyo hiyo.
Mimi kama nilivyoongea hapo mwanzo. Sawa? Yaani niongee tena kwamba hivi, hii nyumba haiuzwi. Na kama una mpango wowote wa kusema uiuze hii nyumba, Mbonde, hilo sawa. Hii nyumba haiuzwi. Na kama nikukumbushe kidogo, wazazi wetu kabla hawajafariki walishawahi kuzungumzia swala la kusema kwamba mali walizozitafuta wenyewe, walizozipambania wenyewe kwa jasho lao, haitakiwi mtu yeyote kuziuza. Mtoto yeyote asitokee yeyote kuuza hizi mali. Sasa wewe unahitaji hilo jambo la kusema ziuzwe, na ni jambo haliwezekani. Hilo jambo haliwezekani. Nyumba haiwezi kauzwa.
Kwa sababu maongezi yake mimi nimeyasikia vizuri.
Kwamba wazazi wameniachia mimi, wamekuachia kwa msingi upi? Sema wazazi wametuachia sisi.
Sio wamekuachia, yaani upo mwenyewe.
Usipende kusema wameniachia mimi. Wewe nani? Wewe si mpuuzi mmoja tu, wewe nani?
Sema tumeachiwa.
Alafu huyu ana mambo ya utapeli utapeli, yaani ana mambo hayo ya ujanja ujanja. Yaani lengo lake hilo sisi kama kutudhulumu. Sasa sisi mnasemaje? Hapa hazulumiki mtu. Na wewe humu utatoka kwa nguvu na nyumba itauzwa. Hata mtu yeyote humu ndani.
Bora iwe hivyo, iuzwe kila mtu. Kama kupanga wote tukapange, maisha yaendelee.
Mimi nikwambie tena ndugu yangu. Sawa. Hii nyumba iuzwe. Nyie mlikuwa mshaenda kujitegemea katika maisha yenu. Sasa hivi sasa kama mtashindwa kupanga, ni heri mje mkae hapa. Lakini kwenye swala la nyumba kuuzwa, kwa sababu likiuzwa nyumba, huyu mdogo wetu kusoma atasoma vipi? Atasoma vipi wakati nyumba yenyewe imeuzwa? Mimi nataka mdogo wangu asome afikie malengo yake. Hilo swala la kuuza nyumba hilo sahau. Mimi nitasimamia mpaka mwisho.
Kwamba
Hii nyumba nimeachiwa mimi kama mkubwa naongea.
nyumba ingekuwa haipo asingesoma.
Kwa hiyo Ikramu, huko pamoja na Mbonde kwenye swala hili.
Nyumba ingekuwa haipo asingesoma.
Ndio nikuulize, huko pamoja na Mbonde kwenye swala hili?
Wewe unaongea kama nani? Kwa nini unapenda kuingizia ingizia au kuongea kusema nyumba haiuzwi? Sisi ushasema nyumba inauzwa. Wewe unasemaje haiuzwi?
Haiuzwi kwa sababu ya mdogo kusoma au haiuzwi kwa sababu gani?
Kimisingi ipi?
Au unamsomesha kupitia hii nyumba au inakuwaje?
Mkumbuke, sawa, huyu mtoto toka anasoma hadi sasa hivi Mbonde hujawahi kuleta hata shilingi 1000 kwa ajili ya masomo yake. Mimi ndio napambana, najua asome vipi. Kwa hiyo sasa hayo mambo mengine mimi sitaki hata kuyasikia. Mimi naongea kama mkubwa wa hii familia, nyumba haiuzwi.
Hiyo sio sababu. Hayo mazungumzo uliosema kwamba wazazi waliongea, wewe una ushahidi?
Shemeji,
Leta ushahidi. Usitake kuongea maneno kimdomo mdomo. Lete ushahidi. Una ushahidi?
shemeji,
Acha zako bwana.
shemeji,
Ujanja ujanja wako mimi huwezi ukanifanyia wewe. Yaani mimi ni mdogo sawa, lakini huwezi ukanifanyia hivyo.
shemeji,
Wewe vipi bwana, hii inauzwa.
shemeji, kwa nini mnagombana kwa vitu vidogo vidogo kama hivi? Ni vitu vya kukaa chini na kuongea. Nyinyi kama ndugu, kwa nini mgombane mfike mbali?
Hivi wewe kuna kiona kidogo? Yaani mume anataka kutudhulumu, eh? Yaani kirahisi rahisi kabisa afu unasema ni kitu kidogo au mmepanga wote? Mmepangana? Unatoka huko umekuja hapa sasa hivi mnakaa mnanenepa hapa. Yaani unakaa mnajiachia, yaani kama nyumba ya kwenu, yaani umejisahau kabisa kwamba hii nyumba ni ya urithi. Alafu unasema shemeji, shemeji, wewe unadhani nani atakubali kirahisi rahisi? Hii nyumba lazima iuzwe. Yaani ndio, yaani vyovyote ilivyokuwa lazima iuzwe, haipingiki. Msitaki kuleta mambo yenu. Sasa ndugu yangu, mimi nadhani hapa sina muda kuendelea kupoteza au kuendelea kukaa.
Naam.
Mimi naondoka. Umeona eh? Kwa hiyo sasa mimi naondoka hapa nikiwa na kauli hii. Hii nyumba inauzwa.
Hii nyumba haiuzwi.
Nyumba itauzwa. Nyumba itauzwa. Nyumba itauzwa. Wewe kama nani? Yaani unachukulia mkubwa anataka kutuonea sisi. Wewe vipi wewe?
Anazingua bwana blaza.
Huyu jamaa vipi?
Anazingua huyu.
Hivi ndugu yangu, wewe umemuelewa hasa ule chizi alichokiongea? Yaani mimi siwezi kukubaliana naye kabisa. Yaani haiwezekani sisi tunalipa kodi alafu yeye akae katika hii nyumba kirahisi rahisi. Alafu eti aseme hii nyumba iuzwe. Kwa misingi ipi? Sasa ni hivi, atake asitake, hii nyumba lazima iuzwe. Kwa hiyo wewe kama unakubaliana na yeye, baki na yeye, lakini mimi nabaki na msimamo wangu kwamba hii nyumba lazima iuzwe. Kwa hiyo kama kashazoea mambo yake kiutapeli utapeli, utakase kutudhulumu, mimi sidhulumiki. Lazima iuzwe.
Bwana ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nipo bega kwa bega na wewe. Nyumba inatakiwa iuzwe, kila mtu achukue cha kwake, tujue tunaishije, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu hata kama nyumba isingekuwepo, Kusingekuwa na nini, wazazi wetu wasingetuachia kitu chochote, bado yule mdogo wetu angesoma na maisha mengine angeendelea. Sababu yeye kisingizio cha kusema mdogo wetu anasoma, nyumba haiwezi kuuzwa, labda sijui anataka afanyeje, si hatuelewi hicho. Mdogo wetu kusoma atasoma, kula atakula na maisha mengine ataendelea. Hata kama nyumba isingekuwepo, bado angeendelea kula, angeendelea kulala, angeendelea kusoma, angeendelea kufanyaje. Kwa hiyo cha msingi nyumba iuzwe, kila mtu achukue cha kwake. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nipo bega kwa bega na wewe.
Hilo sasa ndio lilobaki. Hilo ndio lilobaki. Kwa hiyo kwa maongezi yao walioongea, maana yake mimi na yeye tuko pamoja.
Mi tuko pamoja, mimi na wewe tuko pamoja kabisa.
Sasa inabidi tupambane. Sio mwenyewe si unamjua yule blaza jinsi alivyo yule. Tukizembea tu tumedhulumiwa. Na mpambe wake pale kakaa pale pembeni. Hivi nyewe sijui mna nani una nini? We nani? Sasa hapo watatoka katika nyumba kwa nguvu na nyumba itauzwa. Mimi sina muda wa kuendelea kukaa hapa au kuendelea kusimama. Twenzetu. Twende, twenzetu. Yeye ni mjinga tu.
Mary,
Abe kaka.
mbona sasa hivi unashuka sana Max? Yaani zamani ulikuwa unafanya vizuri sana. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda naona nakuwa tofauti. Maana kila nikiangalia hili daftari, yaani ni tofauti kabisa na kipindi cha nyuma. Kwani una shida gani wewe? Eh?
Amna kaka.
Sasa mbona max zinashuka badala ya kupanda unashuka max? Sikiliza. Mimi hapa napambana kwa sababu yako. Na kama unavyoona kaka zako wanavyokuja kunipigia kelele kuhusu nyumba iuzwe. Lakini mimi nakukingia kifua kwa sababu ya wewe usome. Sasa kwa hivi vitu unavyoviona hapa kwenye daftari unanivunja mimi moyo. Eh? Kipindi cha nyuma mbona nilikuwa nikikagua madaftari yako nakuta kabisa vitu vizuri, yani mambo yako vizuri. Lakini nashangaa sasa hivi marks zinashuka, yani inaonekana kabisa wewe kwenye masomo umekuwa yani mvivu. Eh? Sasa angalia. Hili ni somo gani?
Biology.
Sasa kama ni biology, mbona sasa yanakuwa marks zinakuwa kama hizi? Somo ambalo unajua kabisa ni somo la kawaida. Na baadhi ya vitu nimeshakuelekeza, unakosea kosea, mimi unakosea nini sasa? Sasa hapa kama swali hili kwamba nini maana biology? Si nimeshakuelekeza neno maana biology ni nini?
Ndio.
Haya sasa mbona tofauti na ulichokiweka hapo umeweka tofauti? Ina maana wewe hujui maana ya biology.
Biology is a branch of math.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Ili kichwa boga. Eh? Takupiga na ile kitabu ili wewe. Mimi biology, maana biology nimeshakuelekeza kabisa kwa Kiingereza mpaka kwa Kiswahili tofasiri zake. Sasa unashindwa kueleza maana biology, unashindwa kuzungumza maana biology ni nini? Wewe usinichezee akili zangu. Sawa? Sije kaonekana mimi mwenyewe akili sina. Oya. Naomba uniambie maana biology ni nini? Haiwezekani unakosea hivi. Maana biology ni nini?
Biology is a branch of science that deal with the study of living things and non-living things.
Ah, hebu nitoke hapo. Toka.
Na imani ndugu yangu, taarifa zangu unazo. Mimi nimekuja hapa sio kuja kukaa, bali nimekuja hapa nimefuata hati. Naomba nipatie zile hati.
Mbone? Mimi taarifa zako mimi ninazo. Mary aliniambia kwamba ulikuja hapa kwa niaba ya kuhitaji hati. Sasa hati mimi hapa mimi siwezi nikakupa. Kwa sababu zunguka sehemu yote unayojua wewe. Hati inavyosemekana, hati ndio nyumba. Mimi siwezi nikachukua hati kwa akili zangu timamu, mimi mtu mzima nikupe wewe. Kichwa chenyewe hicho, mimi nakuelewa jinsi wewe ulivyo. Nikupe hati. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Aha. Sasa nyumba unakaa wewe na hati nayo unaing'ang'ania wewe. Eh? We nani?
Kwa nini ung'ang'anie vyote? Sasa usitaki kuniharibia siku wewe mtu. Naomba unipe hati. Mimi niondoke. Sawa?
Nisikilize Mbonde. Mimi nishazungumza. Alafu nadhani unanifahamu sana. Yaani unanifahamu toka utoto. Mimi waga nikiongea sipendi kurudia rudia. Nimeshazungumza toka kipindi kile tulivyoweka kikao, nimeongea kabisa. Nikasema hii nyumba haitouzwa kwa sababu ya mambo ambayo unayajua wewe mwenyewe. Sasa kama wewe umeng'ang'ania hii nyumba iuzwe au sijui nini, tafuta njia nyingine au mbinu nyingine, ila kwenye hii umefeli.
Wewe unajifanya unajizima data, sasa mimi ndo nawasha. Utatoa hati utoi?
Mbonde, fanya lolote.
Nakwambia utatoa hati utoi?
Nisikilize. Sikia, taratibu.
Ndugu yangu mimi nakuheshimu sana.
Taratibu.
Utatoa hati utoi?
Sasa hicho unachotaka kukifanya hiki ndio unaenda kukosea, unaenda kuikosea hadi Jamhuri ya Muungano. Sawa? Unachokifanya hiki wewe unachukua sheria mkononi.
Oh, mimi sitaki maelezo yako.
Mbonde, mimi ugomvi mimi sipendi.
Mimi sitaki maelezo yako, mimi nataka hapa hati.
Sawa? Nisikilize, katafute mtu. Katafute mtu.
Kwani unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Mimi unanichukuliaje kwani?
Wewe tulia basi. Tulia.
Mimi sitaki kuendelea kusimama hapa. Nataka hati.
Tulia.
Hebu nenda kachukulia hati. Nenda kachukulia hati.
Mbonde, tuheshimiane. Hapo mimi kaka yako. Sawa? Usinichukulie hizi hizi. Oya, tutabutuana sasa hivi hapa. Yaani tutabutuana kweli kweli. Sawa? Usinichukulie mimi hapa naongea nimetulia, ukanichukulia labda mimi sikuwezi. Oya, tutafumuana hapa. Na hunifanyi chochote. Umeelewa?
Jiheshimu.
Yaani
Anayekuheshimu naomba nao mheshimu.
mimi nakwambia ukiamua kivyovyote utavyokuja, sawa? Kivyovyote mimi nakukaribisha.
Ujue na mimi ni chizi ujue.
Kama nataka utata, mimi mwenyewe mtata vile vile.
Usijione chizi, ujue na mimi ni chizi pia.
Hey.
Nenda katoe hati.
Oya, Mbonde, oya
Nenda katoe hati. Wewe Ikram. Ikram. Wewe vipi bwana unalala mpaka mida hii? Da, yaani ndugu yangu umelala mpaka mida hii.
Ndugu yangu, si unajua uchovu ndugu yangu, kuchoka nini?
Sasa sikia.
Naam.
Mimi nimekuja hapa juu ya swala moja tu.
Sawa sawa.
Yaani tangu siku ile mimi tusie tunatoka kwa blaza pale, maneno yake aliyoongea mimi hajaniingia akilini kabisa kabisa.
Naam.
Yaani mpaka sasa yani ananichanganya, unajua ananichanganya.
Naam.
Sasa hapa nimekuja kuja kukuambia kitu kimoja kuhusiana na nyumba. Mimi kuna bosi nishanitafuta na nishamuonyeshea picha na kashalizia kabisa kwamba tunaiuza kwa milioni 300.
Mhm. Sawa sawa.
Sio, ushanielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Ehe. Sasa kwa hiyo milioni 100 utachukua wewe, milioni 100 mimi, milioni 100 blaza.
Naam. Naam. Yaani hapo unavyoniona hivi nilikuwa napiga hesabu niamke nije kwako. Sema tu ndio hivyo umeniwahi wewe. Kwa sababu mwenyewe nipo vile vile kama wewe.
Sasa sikia. Alafu vile vile kitu kingine, mimi naona kama unanitenga hivi unaniacha mimi peke yangu. Wewe kweli uko pamoja na mimi wewe?
Mimi sijakutenga ndugu yangu.
Basi kama ni hivyo itakuwa vizuri.
Naam.
Inabidi tuchangamkie juu ya hili. Tukizembea tumepigwa. Si ushanielewa?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Basi poa, mimi naondoka. Sina haja ya kupoteza muda.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Baby. Baby. Honey, tunachelewa jamani.
What's up nigga? Mama la mama au vipi?
Tunachelewa sana, ulikuwa unafanya.
Kumbe ushatoka kabisa na nje. Nilikuwa naangalia shati la kutokea, sio tena tunatoka ile. Yani ile nataka nikipita mtaani nione ile namna gani. Vipi hapa nimependeza lakini.
Uko poa kabisa.
Niko vizuri.
Kabisa.
Bibi tunaendana, sio nini mambo yawe mengi.
Uko fresh.
Mambo yetu yale. Jua eh?
Safi. Hebu nikisie hapa. Ah! Safi sana, najua uko vizuri sana. Basi sawa. Sasa kuondoka. Au vipi?
Ah, sawa baby.
Twende.
Odi? Odi?
Ah, kaka karibu.
Asante. Asante.
Karibu ndani.
Ah, mimi sina haja ya kuingia ndani.
Shikamoo.
Marahaba mdogo wangu. Sasa mimi nimekuja hapa. Uchizi nimemkuta?
Chizi?
Huyu chizi unaishi naye nimemkuta?
Kaka, humu ndani hatuishi na chizi.
Basi huyu kaka nimemkuta.
Ah, kaka, katoka tu sasa hivi.
Naona hapo sasa ndio ushaelewa. Ila yule ni chizi tu. Sasa ni hivi, akirudi mwambie hivi. Haiwezekani nyumba anakaa yeye na hati anakaa nazo yeye. Ye nani? Sasa mwambie akirudi hati anaandalie muda wote nitakuja kuzifuata. Sawa?
Ndio kaka.
Alafu unaonekana kwa upande wake. Wewe uko upande wake wewe. Wewe nitakubutua wewe. Naomba mwambie, sawa?
Sawa.
Umenisikia?
Sawa kaka.
Haya, mimi naenda.
Yaani unanifanya wenzako unapozungumza maneno unanifanya kama nalegea. Yaani unajua unanichanganya, unajua. Unanichanganya sana mtoto.
Acha mambo yako.
Acha kidevu jamani unanichanganya. Ai ai.
Asante mpenzi.
Ah. Yaani unanikosha sana yani. Kuna sauti fulani hivi ya kumtoa mamba mtoni. Na enjoy sana.
Kweli.
Yaani unajua Mungu kanikutanisha na wewe muda mwafaka. Yaani kanikutanisha wewe na wewe muda mwafaka sana. Na natamani namuomba Mungu dua zangu zote mapenzi yetu yaendelee. Yaani kifo ndio kitutenganishe. Na ikiwezekana kifo kama kikitoa taarifa kikija tukikimbie. Yaani kisumbuke kweli kweli kutupata, kututenganisha na chenye kihangaike. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda maana umenikapa mtoto najua. Unanikosha. Oh, la, mashallah. Wewe mtoto mbaya wewe.
Unajua nini baby? Yaani kiukweli kuna wakati nakaa na kujiuliza kwamba katika wanawake wenye bahati duniani mimi pia ni mmoja wapo.
Haswa.
Najivunia sana kuwa na wewe
Kweli.
kabisa, nina furaha, niko happy, yani na enjoy maisha.
Yaani afadhali wewe unajivunia, mimi najilimia kabisa. Wewe unajivunia, mimi najilimia. Yaani najilimia huwa na wewe. Sijivunii wala nini, najilimia, yaani nimekuzidi. Yaani kwa taarifa yako baby, mimi nakupenda kwa kweli. Na mtu yoyote akisubutu kuingilia mapenzi yetu, sawa? Yaani nitamchomoa utumbo na unyofoa. Unajua utumbo eh? Na unyofoa. Nikisha unyofoa utumbo, nitajua mimi nautengeneza, nitengeneze tai au mkanda. Hey! Mimi sitaki upuuzi kwenye mapenzi yangu.
I say.
Nani tena anapiga simu huyu?
Wewe ni bosi wako.
Ah. Huyu jamaa nishamwambia mzigo apeleke, ananipigia simu tena mimi hapa. Kama ipotea njia shauri yake. Watu waache bwana tule raha. Au vipi?
Kweli baby.
Unajua baby, toka nimekuwa na wewe kitambi kinakuwa kwenye mstari.
Wewe.
Kwa sababu mwanzoni kilikuwa kitambi kimekaa yani kama na kiliba utumbo, sijui kimekaaje kitumbo. Sasa hivi kitambi kimekaa ni sasa nikushauri. Ili kitambi kiendelee kukaa kwenye mstari mzuri, tafuta vile kile ambacho wanatumiaga kukandia chapati kile. Unakuwa unafanya fanya kwenye tumbo hivi.
Takuumiza bwana baby.
Wewe itakuwa unyama sana baby.
Ah bwana baby, lakini baby, tufanye mpango tupate na watoto.
Ah, watoto. Ah, watoto baby ni mipango ya Mungu. Unajua Mungu akipanga amepanga. Tunapata watoto tu, haina shida. Yaani usijali kabisa.
Basi sawa kipenzi changu.
Ah, sasa bibi nikwambie kitu kimoja. Siku ikitokea umenicheat, ukanicheat. Unajua maana kunicheat? Yaani nakwapia nitajiua afu nitoroke. Kesi nikuachie wewe. Mimi nakwambia, yaani kwa jinsi ninavyokupenda baby, mtu imetokea mtu sijui nini nini. Yaani najiua natoroka na nakuachia kesi.
Ah, umenikataa.
Wala nakwambia sio utani. Wewe unajua. Akavua kako kama ni konzi fulani hivi.
Ah bwana baby, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Sasa baby, nadhani wewe mwenyewe unajua kwamba yule ndugu yangu yule kwa jinsi anavyoelekea elekea anakwenda ni kubaya. Mimi nilikuwa nimepata wazo ikibidi nimpeleke serikali za mitaa. Kwa sababu Meli kaniambia kwamba amekuja hapa kudai hati. Sasa wewe jifikirie, hati ndio nyumba. Yaani bora mara 10 achukue nyumba kuliko hati. Kwa sababu akishachukua hati, kwisha habari yake. Hili jambo haliwezekani na inavyoelekeana yule pale tunaenda kufikishana kubaya. Sasa mimi nachoona yule pale, mimi nilikuwa nimewaza kwamba nimpeleke serikali za mitaa.
Baby, mnafikia mbali sana. Ndugu yako wewe tunakumbuka eh?
Ah, mezidi anavuka mipaka sasa. Ila ninachokuambia kitu kimoja, akija hapa msimpe kitu chochote. Kama mimi sipo, hakikisheni asipate kitu chochote bila ruhusa yangu.
Lakini namuogopa yule.
Unaogopa nini? Unaogopa nini pale? Kitu gani cha maana unachomwogopea yule mtu? Kichwa ama?
Hapana, anatisha. Usije utakuta katuchinja humu ndani.
Hamna bwana, mtu wa kawaida yule.
Namuogopa kweli.
Yule mdogo wangu bwana hana mambo na nini. Sema tu mimi na wasiwasi na watu ambao yuko nao kwenye urafiki. Ndio wanamtia kichwa. Kuna watu wanamtia kichwa yule mambo.
Sawa baby.
Makundi haya. Ashamtia kichwa yule. Kwa hiyo akishamtia kichwa yeye kichwa ndio hivyo, anakuja hapa ananipiga kelele, anaona mimi mdogo mwenzi. Basi sawa, anaweza kanichukulia maji kwa sababu nasikia kiu.
Aya, sawa baby.
Haya.
Aya.
Poa.
Basi sawa, wewe nitakuja nitajaza hizo fomu.
Sasa dalali, ukimaliza kuongea na simu nina mazungumzo na wewe.
Okay. Basi nyinyi mtakavyokubaliana mtanijulisha ili mimi niweze kulikamilisha hilo swala. Okay, shukrani kiongozi. Naam.
Sasa bwana dalali, mimi nina shida kidogo. Inaweza ikawa ni shida kubwa kwangu, lakini kwa kweli inaweza ikawa shida ndogo. Sasa sijui tuongelee hapa hapa au labda tuongelee tuende kwako, maana mimi nilikuwa ndo naelekea kwako hivi.
Wahenga wanasema siku zote mchuzi wa mbwa lazima utuumi wa moto. Unaweza kuniambia?
Sasa bwana dalali,
Ndio.
sisi bwana tuna nyumba ya urithi. Niko mimi na tuko na ndugu zangu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni lengo mimi la kukutafuta wewe. Tulikuwa tunahitaji ile nyumba uweze kututafutia bosi ili uweze kuuzwa. Kwa hiyo kama utakuwa na nafasi, nilikuwa naomba tuongozane ili uweze ukaikague, uweze kujiridhisha, baada ya hapo mambo mengine yafuate. Ni hivyo tu.
Okay. Sasa kitu ambacho nahitaji kufahamu, mmeshakaa kama familia kulizungumza ile swala? Maana haya masuala ya kuuza nyumba lazima mkubaliane kama familia, na ile nyumba ninavyoifahamu ni ya urithi, na vitu vya urithi waga vina changamoto kubwa sana. Je, mmeshakaa kama familia wote kuzungumza hilo swala?
Sisi tushakaa kama familia na tumezungumza, kila kitu kiko fresh. Yaani ni wewe tu kutuletea bosi, basi jambo limeisha.
Kama mmekubaliana, hilo ni jambo jema na jambo zuri, na biashara itakwenda bila shida. Kwa hiyo kikubwa tuwe na userious kwenye hizi kazi. Sijui unanielewa vizuri? Tunaweza kwenda kuiona.
Haya sawa.
Bwana dalali macho macho.
Na
Na imani nyumba ushaikagua na ushaiona mwenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi kama nilivyokuambia, unabidi ufanye mpango utuletee bosi hii nyumba tuweze kuiuza.
sawa, hilo kwangu ni swala dogo sana, ila hamkuituza vizuri, lakini sio shida sana. Kwa jinsi nilivyoangalia mazingira kwenye milioni 500, 550 tunaweza tukapata. Kikubwa vitu vyote ambavyo vinahitajika viwepo, kusiwe na ugogoroshi. Sasa kama ni hati na vitu vingine vyote ambavyo vitahitajika.
Hilo halina shida mzee, kuhusu hati vipo. Kwa hiyo ni wewe tu kufanya kuleta bosi, basi jambo litakuwa limeisha.
Hilo swala dogo sijawahi kuharibu kwenye kazi zangu.
Basi sawa. Sawa.
Na natumai unanielewa hilo swala. Mimi nataka userious kwenye kazi zangu. Siku zote ndo nipo perfect.
Sawa.
Basi tunaweza tukaenda.
Haya.
Mbonde, vipi bila taarifa hapa nyumbani unakuja na watu hapa nyumbani? Vipi? Shida ni nini?
Aha. Usiokijua ni kitu kimoja. Huyu bwana ni dalali hapa kijijini, na ni dalali maarufu tu, anaitwa Macho Macho. Kwa hiyo nimemleta katika hii nyumba aje aweze kukagua, na kashakagua tayari, kashajiridhisha. Baada ya hapo aende akatafute bosi tuje tuiuze. Ni iko tu, wala hakuna kingine.
Sasa Mbonde, hivi unataka nizungumze nini ili uelewe kwamba hicho ninachokizungumza kinatoka moyoni? Eh? Nilishazungumza nini? Nishazungumza mara ngapi kuhusu hii nyumba? Nishakwambia hii nyumba haiuzwi. Kwa nini unaleta tena madalali nyumbani? Na wakati nilishakwambia, afu isitoshe mimi sipo. Unakuja na dalali ndani, unaanza kumtembeza tembeza. Na unajua mimi sipo. Hii tabia sio nzuri na wala sijaipenda. Sawa? Mimi bwana sitaki tabia hii iendelee.
Sasa mbona unapenda kung'ang'ania misemo yako ile ile kwamba nyumba iuzwe? Kwani nyumba peke yako mpaka useme hivyo?
Kijana. Kijana.
We mzee vipi wewe?
We kijana. Unakumbuka tangu awali nilikwambia katika biashara zangu huwaga sipendi utata. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Nilikuuliza hili swala la kuuza nyumba mmekaa kama familia kulizungumza? Usitake kuniharibia CV ambayo nimeijenga katika hichi kijiji. Sawa? Nachokuombeni sasa, mkae kama familia. Mtakapokubaliana swala la kuuza nyumba, njoo nyumbani kwangu, njoo ofisini ili tuweze kuifanya hili swala. Ila kama hamtokubaliana, msinishirikishe kwa sababu haya mambo yana changamoto kubwa sana. Natumai mmenielewa.
Mzee unafeli. Tena unafeli pakubwa sana. Mimi nimemleta dalali ili nyumba iweze kuuzwa. Wewe unapenda tu kung'ang'ania tu kutoka na wewe unaishi mu ndani, unakaa, unafanyaje? Unataka tu isiuzwe isiuzwe. Kimisingi ipi? Mbona kunifelisha?
Sasa nisikilize. Sawa? Unapoelekea itafikia hatua mimi hapa nitakupiga marufuku. Sawa? Kwa sababu unaonekana sasa hutaki kunielewa. Nishazungumza sana kuhusu wewe. Sasa mimi sitaki tena hii tabia ijirudie. Na endapo kijirudia, mimi utaniona mimi.
Mimi nitafanya juu chini, nyumba lazima tu itauzwa. Mimi siwezi kukubali.
Ondoka.
Wewe vipi wewe?
Mkienda hivyo kama vile unaenda kumteka mganga.
Action. Haya makelele ya chini.
Odi? Odi? Mganga, sisi tumekuja Kuna jambo lilotuleta hapa. Kwa kweli linaweza likawa dogo, lakini kwetu sisi ni jambo kubwa sana. Mimi na ndugu yangu tuna nyumba ya urithi. Na katika nyumba ya urithi hiyo sisi tuko wengi. Na tunahitaji nyumba hiyo iweze kuuzwa. Lakini kuna ndugu yetu yeye hahitaji kabisa kusikia juu ya swala hilo, na akitoa sababu zake ambazo yeye mwenyewe anazijua. Sasa sisi tunahitaji tusaidie mtu huyu, tunahitaji afe.
Mmefika. Hilo swala niacheni mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Mnaweza mkaenda, majibu mtayakuta.
Sawa. Ondoke ndugu.
Kunywa basi hata maji kaka.
Sasa kaka, mimi naona twende hospitali bana.
Hapana.
Mimi naona twende tu hospitali kwa sababu naona hali inazidi kuwa ngumu.
Hapana. Hapana mdogo wangu.
Sio ukafia hapa nyumbani.
Ikram mdogo wangu.
Amna, twende hospitali. Jikaze basi, jikaze basi. Ngoja tutafute usafiri afu twende zetu hospitali.
Hapana. Hapana. Naomba mniache.
Sasa unakataa nini blaza?
Ikram usinipeleke popote. Mimi ni wakufa tu. Sawa.
Usijikatie tamaa ndugu yangu.
Mdogo wangu.
Usijikatie tamaa mapema hivi.
Mdogo wangu. Naomba mniache tu.
Wewe inatakiwa twende hospitali kaka.
Kaka.
Mume wangu, twende hospitali.
Inatakiwa uende hospitali blaza, inatakiwa uende hospitali.
Hali yako ni mbaya.
Fanye mpango wa usafiri hapa uende hospitali.
Inaniuma sana.
Kaka. Kaka.
Mwache kidogo atulie hapa ngatafute usafiri.
Natosha. Natosha mkangu, natosha. Najisikia vibaya.
Mwache kidogo atulie hapa ngatafute usafiri. Nasikia twende hospitali blaza, twende hospitali.
Naomba mnisikilize. Ikram. Ikram mdogo wangu.
Jikatie tamaa.
Ila kuna kitu nataka niwaambie. Ikram na Mary, hii ni siri ambayo mlikuwa mwijui. Wazazi wetu kabla hawajafa, baba yangu aliwahi kuniambia kama mtoto mkubwa kwenye familia, akaniambia Mbonde sio damu yetu. Mbonde ni mtoto tu alimwokota mtaani. Ila mimi sikutaka kuwaambia kwa sababu ingeleta mtafaruku mkubwa sana. Ndio maana anang'ang'ania kuuza hii nyumba, kwa sababu anajua kabisa kwamba hata kama akiuza kwake yeye hamna tatizo, nyie sio ndugu zake. Na hata kama nikifa, kaeni mkijua kabisa Mbonde amehusika. Mke wangu, usilie sana, tutakutana tena katika maisha mengine. Mke wangu.
Kaka. Kaka usiniache. Kaka.
Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni, kaa pembeni wewe. Kaa pembeni huko blaza, mwache. Mwacheni, mwacheni. Kaa pembeni huko. Mwacheni, mwacheni.
Jamani, hatuna budi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Msiba kaka umepita salama. Ni jambo hasa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Msiba huu inawezekana nyewe ukawa umewagusa, lakini wewe umenigusa zaidi. Pia vile vile kingine, mimi nina wazo kuhusu shemeji. Shemeji alikuwa anakaa hapa kutokana na kaka yuko hai na sasa hivi amefariki. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya yeye kuendelea kuishi hapa. Anabidi aondoke. Eda yake aende akakalia huko huko. Lakini mimi sitaki nimuone hapa katika hii nyumba. Si umenielewa? Ikram, unanielewa kinachokizungumza hapa?
Siwezi kukuelewa kabisa wewe. Na shemeji yangu pamoja na mdogo wangu Mary, naombeni msamaha, kwa maana katika kifo cha kaka na mimi ni mmojawapo nimehusika,
Shemeji, hata wewe pia kaka.
na haikuwa dhamira yangu, ila ni ushawishi wa Mbonde. Nikajua kabisa mimi nipo na yeye, kumbe mwenzangu anzunguka. Na katika swala la kuondoka shemeji, hilo futa, kwa sababu huyu ashakuwa mwanafamilia, ila utaondoka wewe, umwache hapa.
Niondoke mimi? Kwa misingi ipi? Huyu yeye ndo anabidi aondoke, sio mimi. Mwanafamilia gani huyu wakati mumewe kashafariki? Klam, acha mapepe yako. Yeye huyu ndo anabidi aondoke.
Mbonde, nilikuheshimu sana kama kakaangu. Sikujua kama na roho ya kutu kiasi hiko. Kwa sasa hivi kila kitu kiko bayana. Marehemu kaka alitueleza kila kitu. Wewe sio mwanafamilia, ni mtoto wa kokota katika hii familia. Na kuanzia sasa hivi kaka Clam, sitaki kumwona Mbonde katika hii familia. Aondoke sasa hivi.
Ondoka, ondoka, ondoka.